Mzee Katombi, nyi? Mzee Katombi, Baba Kafue, Mama Kafue, shikilia hapo hapo. Congratulations. Eh? Mama Kafue, kwanza usilegeze kamba. Eh? Huyu mzee by the way kwanza hata mwenyewe hajui ku apologize. Hmm? Senior Dave ati anawatishia ati ndaenda kukufa. Sijui ndaenda kukaa wapi. Eh? Kwanza kitu moja, huyu kuna police station. Huyu mtu kwanza ingekuwa umempeleka police station, huko kuna space kubwa sana. Aende cell, aende prison. Aende akae huko kama amekosa mahali pa kukaa. Hmm? Huyu mambo amefanyia huyu mama, nakwambia bwana, Mungu anapigania watu wake. He? Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Hey! Baba Kafue. Hmm? Yaani anajisaulisha mambo yote alifanyia huyu madhe. Kitu moja kwanza mama Kafue amenifurahishia. Hmm? Ni hapo ameuliza huyu mzee, unataka tende tukae wapi? Kwa mtoto. Unajua mzazi kwenda kukaa kwa mtoto hiyo kwanza ni kitu mbaya. Hakuna venye huyu mzee kwanza bado hata akili yake haifikiri. Guys, hebu kwanza nimesahau kuambia guys, manze subscribe to this YouTube channel. Mara nyingi huwa naingia kwa udaku mbio mbio na sahau kuambia msubscribe. Kindly kama huja subscribe, tafadhali naomba bonyeza hapo subscription, alafu fanye nini? Alafu ulike video kama wewe ni returning subscriber ama unaochingi daily. Piga like, twende nalo comment manze. Mimi Mama Kafue amenifurahisha. Hiyo kukataa huyu mzee. Unajua huyu mzee amemfanyia mambo mengi. Na kitu ingine Mama Kafue amenifurahisha nayo ni yes, anakubali amemsamea. Msamaha amempea. Lakini kukaa na yeye no. Na hata mimi nasema a big no. A big no. Kwanza ujue Baba Kafue, Senior Dave amekuheshimu sana. Amekuheshimu sana kukuleta na kukubali ombi ya wewe kukutana tena na Mama Kafue. Hiyo kwanza ni heshima moja na shukurani yenye nafaa kupea Senior Dave. Si ati kwanza kumtishia ati oh, nitaondoka hapa mimi naenda na msinilaumu kitu itatokea. Tutakulaumu kwa nini? Enda ukakufie huko kama unakufia huko. Enda ujinyonge. Are you the first one, no? Eh? Are you the first one? Baba Kafue. Si usituletee hapa stress zako na ujinga zako. Kwa sababu mambo ulifanya, even by the way tulikuwa tunangoja ita happen nini? Hmm? Ujue kitu moja Baba Kafue, you need to know in your mind, na watu wote wenye wanaendanga kwa show ya Senior Dave wanafaa kujua. Hapa pamejaa fans watu wa maombi. Hmm? Imejaa fans watu wa maombi. Watu wanapiga maombi. Hapa ni watu wa prayer, intercessors. Eh? Wamejaa hapa. Sawa sawa. So unapoenda kufanya kitu pale na watu wakuweke kwa maombi, hiyo kitu haiwezi faulu. Na watu walikuwa wanaombea Mama Kafue mchana na usiku. Mungu amejibu maombi. Hii ni kama Mungu amejibu maombi. Kikulacho, yani mshale, unasikianga ile mitego walonitegea mi imewanasa wenyewe na shimo walonichimbia wametumbukia wenye. Sasa ndio hiyo. So wewe ulichimba shimo ukatumbukia. Na kuna hata msanii amesema usichimbe marefu we, maana utatumbukia mwenyewe. Mishale mnaonirushia no. Unaona? Sasa wewe umechimba shimo na tena ukachimba mrefu, umeanguka mwenyewe ukavunjika. Baba Kafue. Eh? Sorry sana kusema hivi mtu wangu. Najua ni mwanaume mwenzangu. Lakini kwa hii naye tuwezi kukuhurumia because makosa yenye ulifanya, alafu unakuja ku apologize, na apologize yenyewe unakuja because ya shida. Unajua hujakuja kuomba msamaha. Kitu moja Baba Kafue amefanya, huyu mzee hajakuja kuomba msamaha. Kwa sababu huwezi niambia umekuja kuomba msamaha the moment shida imekupata. Hapo hakuna msamaha. Hapo ni mahali huyu mzee anatafuta shelter, anatafuta mahali ya kujifunika. Kwa sababu arili msamaha angekuja mambo ikiwa sawa, angekuja hata at least amejenga nyumba ingine, ameongeza maploti, ameletea bibi yake kumsurprise. Lakini yeye anakuja wakati hana mahali popote pa kukaa. So this man anatafuta mahali pa kushikilia. Akishawekwa hivi vizuri, bas afanye vituko vyake. So Mama Kafue, wewe endelea kukanyaga hizo break. Msamaha ni ya Mungu, venye umemwambia Mungu ndo amemsamea. Eh? Lakini kumfuata ati muende ukae kwa mtoto yake, that is a big no. No.
No. Tena no kubwa. Kuna kitu kama hiyo. Senior Dave, huyu mtu usimuentertain. Akileta ujinga ati anataka kujinyonga, usimwache ajinyonge. Kuna prison, ita polisi, weka huyu mtu ndani, aende akae huko. Kama amekosa sehemu ya kukaa, aende akae huko ndani. Na ama uite wale watu wameuza shamba, wakuje wamchukue, waende wauze mafigo zake. Waende wauze figo zake na huko. Asikuletee stress na asiwaletee ujinga. Mungu amejibu maombi. Tulikuwa tunangoja nini itatendeka? Tulikuwa tunangoja nini? Lini Mungu atafanyia mama Kafue justice? Kumbe God anafanyanga mambo yake in a plan. So guys, manze, kama huja subscribe, wacha nikukumbushe tena, please subscribe to this YouTube channel. Kama umewatch video tu until hapa mwisho. Manze, nawapenda sana and thank you kwa wote ambao wanaendelea kusubscribe. Asanteni sana, may God bless you so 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 much. Tukienda kumalizia hii January, January 2025. So manze, keep subscribing, keep share the video, keep commenting, keep like. Itakuwa poa sana. Goodbye.